Tunaanzia mkoani Mtwara ambako tunaambiwa chama kikuu cha ushirika wa wakulima wa zao la korosho wa wilaya ya Tandahimba na Newala, yani TANECU, kimeelezea masikitiko yake kwa kilichodai serikali kushindwa kuyachukulia hatua makundi ya watu wanaoendelea kutishia amani viongozi wa vyama vya msingi na kupora mali zao. Kutoka huko John Kasembe anatuarifu zaidi.
Mwenyekiti wa chama hicho Yusufu Nanila amesema hayo wakati akitoa taarifa ya mwaka katika mkutano mkuu wa kawaida uliofanyika wilayani Tandahimba mkoani Mtwara. Nanila ameeleza kuwa matukio kama hayo yameanza kujitokeza mwaka 2009, 2011, 2012 na kusababisha baadhi ya viongozi wake kupoteza mali zao na wengine kukimbia makazi, kitendo ambacho amesema mpaka sasa hakuna hatua yoyote ya kinidhamu iliyochukuliwa kwa waliobainika.
Baadhi ya viongozi walipigwa, walivunjiwa majumba yao na kunyang'anywa mali zao, lakini hakuna hatua iliyochukuliwa. Kitu cha kusikitisha sana, 2012 13 tukiwa katika mkutano wa wadau Dodoma, mimi niliwasilisha kama kiongozi wa vyama vya msingi na chama kikuu cha ushirika cha TANECU. Lakini kwa ubaya zaidi na kwa masikitiko makubwa, kiongozi mmoja mwandamizi wa serikali alisema hivi: hayo yaliyowakuta viongozi wako vyama vya msingi walijitakia. Na kwa nini niliweka katika kipaumbele? Na hofia mambo yale yanaendelea, watu kuchukulia sheria mikononi mwao kwa sababu, kwa visingizio vya kiushirika kama waliofanya 2009, 2011, 2012. Tumepata madhara makubwa leo, hata vyombo vya dola vinahangaika.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego kupitia hotuba yake iliyosomwa na mkuu wa wilaya ya Tandahimba amesema serikali imejipanga kuhakikisha msimu huu utakuwa wa amani na utulivu, pamoja na kuwataka wafanyabiashara wa Kangomba kuacha biashara hiyo, huku pia mkuu wa wilaya ya Newala Christopher Magala ameutaka mfuko wa leseni kuhakikisha kuwa wanawachukulia hatua wale wote waliohusika na upotevu wa korosho za wakulima.
Tumesema ni marufuku vikonyo kufanya kazi tena kwenye maeneo mbalimbali. Watu wafanye kazi kupitia ushirika kwenye vyama vya msingi. Hatutamvumilia mtu yeyote atakayeanzisha kutaka kusababisha kuhatarisha amani ya wilaya na mkoa wetu.
Kuna baadhi ya vyama hapa vimepokelewa na korosho kwa misimu kadha wa kadha, lakini mpaka leo hii hakuna hatua madhubuti ambayo wao wamechukua.
Mkutano huo umekuwa wa 20 ambapo umewataka wakulima wa korosho kuanza hatua ya kujiandaa na msimu wa mwaka 2015 2016. Nikiripoti kutoka wilayani Tandahimba mkoani Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Channel 10.